Baraka. Ukifanya maagano na Mungu unafungua maisha yako. Ukifanya maagano na Mungu unafungua milango yako. Ukifanya maagano na Mungu unafungua familia yako. Ukifanya maagano na Mungu huduma yako inafunguka, maisha yako yanabadilika. Make a covenant with God, not even your father. There is a covenant between you and your father, but the covenant that will everlast and it will change your life, it is only the covenant between you and God, who is the Jehovah, because it is final. Yeah. Ukiona unafanya biashara siku zote nakufa, fanya maagano na Mungu. Kwa sababu Mungu hajailinda hiyo biashara. Hajalinda hiyo biashara. Ukiona ndoa yako inaenda hivi hivi, unajua kuna wakati tuliteseka maana hatukumjua Mungu na hakukuwa na wale wa kutuelekeza kwa Mungu. Tumeng'ang'ana, lakini leo kwa sababu tunamjua Mungu, twaijua siri ya kubarikiwa, twaijua siri ya deliverance, twaijua siri ya kukombolewa, twaijua siri ya kufunguliwa, twaijua siri ya uokovu, twaijua siri ya kuinuliwa, twaijua siri ya kuwekwa huru, kwa sababu tunatembea na Mungu anayetimiza maagano. God who fulfilled his covenant. Sometimes hauhitaji kuwekewa mikono. Kuna vitu vinafunguliwa kwa madhabahu. Yaani ninakuja namwambia Bwana, hii ninafanya kwa sababu ninafanya maagano na wewe. Ukinipa mke nitakutumikia, ukinipa kazi sitakuacha, ukinipa watoto sitakuacha. Nimeteseka bila mtoto, lakini leo ninakuja Baba, ukinipa mtoto. Siku moja Hana akakosa mtoto, Penina akamchezea, akamuenjoy maana hakuwa na mtoto. But one day akaenda kwa madhabahu akamwambia, ukinipa mtoto namleta madhabahuni, namleta madhabahuni. Bwana akamwokoka akampa Samueli. Samueli akapatikana, Samueli akapatikana, maana alikuwa mtoto wa agano, alikuwa mtoto wa agano, alikuwa mtoto wa agano. Hana alipompata akambeba Samueli. Bwana ndiye huyu, Bwana ndiye huyu. Usiombe kwa kupayuka, usiombe kwa kelele. There is a secret of receiving our blessings. There is a secret of opening our doors, and it is through covenant. It is through covenant. It is through covenant. Kama kuna vitu umejaribu haviendi, fanya maagano na Mungu. Kama ndoa yako haiendi, fanya maagano na Mungu. Kama watoto wako hawaeleweki, fanya maagano na Mungu. Mwambie Bwana, nimekuja madhabahuni nifanye maagano na watoto wangu. Listen. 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 Wacha nikwambie, sometimes si watoto wanaojifungua, si watoto wanaojiweka huru. It is through our fathers. It is through our parents. Sometimes wewe kama mzazi ukiona vitu havieleweki juu ya watoto, juu ya kazi za watoto, juu ya wajukuu wako, juu ya familia yako, kimbia kuja madhabahuni, mwambie Bwana, watoto wangu nawaleta hapa. It doesn't matter, shetani hata waona kwa sababu yako, not because of your children. Mungu anafanya kwa wajukuu kwa sababu yako. Ni nini wewe? Una masikio huelewi, una macho hauoni, unaelewa lakini unasema hauelewi. Nakupa siri leo, siri ya kuendelea ni maagano kati yako na Mungu. Hey, Unasema unasumbuka, there is something you have never done. Unasema unasumbuka, kuna kitu haujafanya. You are not serious. Shetani hata kupepeta kama ngano Bwana. Kama Bwana amesema nitakuwa pamoja. Who is the devil? Who is the devil? Who is Satan? Ni nini wewe? Ndoto za usiku ambazo hazieleweki. Fanya maagano na Mungu. Na unajua katika maagano you can do anything. You can do anything. You can do anything. You are just despising your God because you don't know the God your God you are serving. But if you can realize the power that is in the God you are serving, hautacheza na maisha kanisani, hautazunguka makanisa ukitafuta nguvu. Wengi wanaingia makanisa kwa sababu wanatafuta, they are looking for power. They are looking for power. Acha kutafuta nguvu makanisani. Hiyo nguvu uko nayo wewe. Ambia jirani, wewe uko na nguvu ya kufungua maisha yako. Mwambie jirani uko na nguvu ya kufungua maisha yako. Mwambie uko na nguvu ya kufungua maisha yako. Kuna vitu vinafunguliwa kwa maagano, a covenant. Kuna wakati tulitoa sadaka ni kama pengine hakuna kitu kinafanyika. Kuna wakati tulifunga na kuomba haikufungika, hata tulienda bila ya maji dry. Lakini kuna wakati tuliposhuka chini, tukamwambia Bwana, ninafanya hii ya kwamba kwa sababu umeniahidi katika neno. And you know the secret, our God is the one. So because he is the one, I can take a scripture and say, God, you are the one, and I'm standing on this word because I know your word is true. I know your word is true. There is no way you can forsake me. And I'm here to make a covenant because you are the one. Ninashikilia neno, nafanya maagano na namuona Bwana akifanya katika maisha yangu. Sometimes sifanyi nikiangalia, nafanya kwa sababu najua siku moja atafanya katika maisha yangu. Wacha nikwambie, maagano yako na Mungu hayako juu ya mke wako, hayako juu ya mume wako. Wacha mtu asikufungie hiyo huduma unayofanya Bwana. Wacha mume wako asifunge huduma unayofanya Bwana. Hayo ni maagano yako na Mungu. Kuna vitu haviendi mimi na wewe. Kuna vitu hatutaenda na wewe. Sahihi akisema anachukua pumzi dakika 2 nimekufa. Sasa kwa nini nitii mwanadamu na Mungu ndiye mwenye kuchukua pumzi yangu? Dunia ambao hawajajua vile Mungu anavyofanya kazi. Si ya kuangalia kati ya familia. Familia wanaweza kufanya maagano na shetani, but mimi maagano yangu yako chini ya ulinzi wa Bwana. Vitu vingine vinafunguliwa with the covenant.
Amen.
Anafanya jambo jipya, je, hatukuliona? Masikio kusikia. Hey! Haya, hey. Anafanya jambo